Wa polisi na officers wa ngao wakishirikiana chiefs na OCS na officers wetu waliweza kushika pombe chang'aa na kangara. Chang'aa ile ilishikwa ambayo iko hapa ni zaidi ya lita 160 na pia kangara ni zaidi ya lita 100, ambaye pia ile kangara ambayo iliharibiwa na officers ni zaidi ya lita 500, ambayo sisi kama serikali tumesema hatutakubali, hatutaruhusu chang'aa iuzwe hapa, na si hapa Nandi Central peke yake, the entire Nandi County tunasema hatutaki pombe. Nataka kuamini kwamba chiefs wako na majukumu, na kwa sababu wanakuanga na barasa, na wakiitisha barasa ya kuongelesha wananchi, kuna zile mipangilio ya serikali ambaye wanastahili kueleza na kufunza wananchi. But isipokuwa chiefs wanafanya kazi yao mzuri. Utapata sasa kuna mtu tu ambaye hata akiambiwa nini yeye anaamini tu. Biashara rahisi ni chang'aa. Ukimhoji nawaambia lita 5 ananunua shilingi 800. Unauza pesa ngapi kwa jumla sasa ukimaliza? Shilingi 1000. Kwa hiyo anapata faida ya shilingi 1000. Anapata faida ya shilingi 200. Na sasa hiyo chang'aa unauza kwa hiyo mtungi ya lita 5 unauza kwa muda gani? Siku 2. Kumaanisha sasa kwa siku anapata faida ya shilingi 100. Nimemweleza kwa mwezi kama utakuwa sasa kila siku lazima uuze chang'aa then na upate faida ya shilingi 100, then kwa mwisho wa mwezi atakuwa amepata shilingi 3,000 peke yake, ambayo ni pesa kidogo sana. So sisi ni ku reach out to wananchi kwamba tutafute namna mbadala kuuza, kufanya biashara ya chang'aa. Nashukuru serikali kwa sababu serikali imekuwa ikifanya empowerment programs across the country. And I will have wished that wale, kwa sababu niko na chiefs hapa, wale ambao wanajihusisha na pombe ya chang'aa na mihadarati, we reach out to them after having gone to court na walipe fine, tuongeleshe, then we see how we can be able to help them so that as the government moves around to empower the youth, the less fortunate people in the society, watafutiwe namna ya kufanya biashara mzuri kuliko kujihusisha na hii maneno ya pombe haramu.